Hello good people, let me hope you are okay. Kama wewe ni mzazi au mlezi, una mtoto, haijalishi umri gani, this video is for you. Hakikisha kwamba unayangalia hii video mwanzo mwisho, kwa sababu kitu ambacho naenda kuzungumzia ni kitu ambacho wazazi wengi na walezi wengi walikuwa wanatamani kukifanya, lakini hawajui waanzie wapi. Ukiwa mzazi au mlezi, wanasayansi wanasema wewe ndo mentor wa kwanza. Yaani wewe ndo unatakiwa uwe mlezi, achana na kuwa kumlea tu. Yaani mentor ni mtu ambaye amefanya kitu na anaweza akamwelekeza mentee yule ambaye anamfundisha. So wanasema kisayansi kwamba mzazi ni mentor wa kwanza. Lakini je, wazazi tuna huo uwezo wa kummentor mtoto kudiscover au kugundua kipaji alichonacho, uwezo alionao, and you make sure kwamba huo uwezo unaibuka na unaunoa vizuri mpaka unakuwa productive? Wazazi wachache sana, very small number ambao wanaweza wakafanya, na wale ambao wanaweza wakafanya, unakuta kwamba hawana muda wa kufanya hicho kitu. They are very busy running up and down kwa ajili ya kutafuta chakula, kwa ajili ya kutafuta ada na mambo mengine ambayo yanahitajika na familia. So you find that mtoto wako analelewa na shule na mazingira na ikiwezekana na TV, au kama unampa nyumbani kuna wifi, unampa smart gadgets, analelewa na social media na wengine movies, cartoons mbalimbali. Now by the time huyu mtoto anaanza kuingia kwenye teenage age, miaka 12, 13, ameshapevuka, na ile miaka 7 ya kwanza wewe haukuwepo kwenye maisha yake. Ile miaka 7, 0 mpaka 7 ni muhimu sana. Nini ambacho kina impact ubongo, tabia, karakta yake, it's very important. So kama wewe haukuwepo, kila kitu ambacho kilikuwepo ndani ya hiyo miaka 0 mpaka 7 kinaanza kudominate akili yake. Kwanza wewe anakuweka pembeni, anaanza kuvuta marafiki zake kwa sababu hao ndio wanakuwa karibu naye, na anaanza kuwasikiliza kuliko anavyokusikiliza wewe. Utajikuta kwamba una kijana ambaye hana shida, lakini haujioni ndani yake, au wewe huoni impact yako ndani yake. Kwa sababu gani? You've lost that window ambayo ulitakiwa kutengeneza legacy kwenye maisha yake, ulitakiwa kutengeneza tattoo, ulitakiwa kutengeneza blueprint kwenye maisha yake, kwa sababu ulikuwa busy and it's okay. Lakini right now kama huwezi kupata muda wa kumlea mtoto wako, kummentor mtoto wako, then wapelekee wataalamu. Okay? Sisi hapa Road to Success tuna mentorship program ya watoto, Kids Mentorship Program. Achana na Kids Skills Bootcamp ambayo tunafanya kwa muda mchache, lakini mentorship program ya watoto ni mwaka mzima, na kuna vitu vingi ambavyo tunawafundisha. Wanafundishwa public speaking, wanafundisha character building, wanafundishwa skills development, wanafundisha book writing, smart gadget use na masuala yote ya digital skills. Now let me share part of the story, nini ambacho kilinivutia sana niweze kutengeneza Kids Mentorship Program pamoja na Kids Skills Bootcamp. I'm a teacher by profession, mimi ni mwalimu by profession, lakini nilivyoacha ajira nikaingia tena kwenye level nyingine ya ualimu ambapo nafundisha corporate level, nafundisha taasisi, nafundisha vikundi, nafanya mentorship pia kwa watu wazima. Kote ni kufundisha. I think teaching or training is my call. Sasa mimi nikajiuliza kwamba curriculum yetu, elimu yetu, wote tunajua elimu yetu bado ya kizamani sana. Sio mbaya, lakini ina gaps nyingi sana. Actually, one of my books, kitabu changu cha kwanza kinaitwa Mambo ambayo sikujifunza shuleni, Things I Didn't Learn at School. This is my first book. Let me show you. This is my first book, Mambo ambayo sikujifunza shuleni. Na niliandika hiki kitabu sio kwamba nataka kusema vibaya Elimu yetu. No, sio mbaya, elimu sio mbaya, ni kwamba kuna gaps nyingine zipo, haiwezi kumtengeneza mtoto wako awe mtu wa thamani kwenye jamii, awe mtu wa thamani kubwa kwenye jamii. Anaweza akawa thamani, lakini sio kivile kama wewe unavyotamani au kama soko linavyotamani. Sana sana itamfanya awe mwajiriwa, ajiandae kwa ajili ya kuajiriwa, and we all know hiyo njia it's not the best. Wengi tumeipitia hiyo njia. Mwisho wa mwezi tunalalamika, mishahara haikutani, tunalalamika, tunatumika sana, tunalalamika. Sasa hata ajira sio mbaya, lakini cha kujiuliza ni kwamba mtoto wako unataka apitie njia kama wewe uliopitia, kama wewe ni employee, unataka apitie njia hiyo au unataka awe self-employed na business owner, aweze kuwa employ wengine, aweze kuwapa ajira watu wengine. Sasa ili aweze kufanya hivyo, lazima uanze kumfundisha namna ya kutengeneza product na services na namna ya kutatua changamoto zilizopo kwenye jamii. So mimi nilichokifanya nikaanzisha Kids Skills Bootcamp, na Kids Skills Bootcamp ikazaa Kids Mentorship Program. So kwenye mentorship program, moja ya vitu ambavyo tunawafundisha ni book writing. Watu wengi wanasema kwamba mganga hajigangi. So mimi nikasema ngoja mimi nianze kujiganga mimi mwenyewe. I'm an author, nimeandika vitabu and hivi karibuni nimerelease kitabu changu cha Road to 40 baada ya kutimiza miaka 40. So nikasema ngoja mimi nianze kujiganga, nianze na mtoto wangu mwenyewe ili awe experiment, awe specimen ya hii program. So haya ndo matokeo ya kuanza na mtoto wangu. Kwenye program ya Kids Skills Mentorship, Kids Mentorship Program tunawafundisha kuandika vitabu. So nilikaa Bennett na Franklin tukaandika kitabu chake mwanzo mwisho. Alikuwa anaenda shule Monday to Friday, Saturday mimi wakati mwingine nakuwa na trainings au nakuwa na events. Jumapili nilikuwa nakuja naye ofisini au tukiwa nyumbani, we are on the laptop tunaandika kitabu chake. We got the concept, we got the idea of Kadingo. Tuandike kitabu kuhusu cha watoto waweze kusoma, lakini wajifunze vitu vingine kama comprehension. Mtoto akimaliza kusoma aweze kujua kwamba hiki nilichokisoma kina maana gani. So we came up with this book, nikamsaidia from A to Z, tukapata mpaka ISBN tukaiweka, and the book is out now. Kitabu cha kwanza nimemsaidia, lakini most likely kitabu cha pili naweza nikapunguza participation yangu katika process ya kumsaidia kuandika kitabu cha pili. But this is what has happened. Automatically kwenye akili yake imeclick kwamba I can produce, I can produce, I can produce a product, I can write a book. Ameona jinsi tulivyotumia AI kutengeneza hizi animation zote, hizi illustration zote, picha zote ambazo zimetumika humu tumetumia AI, na yeye ameshaanza kujua kwamba okay, kuna kitu kinaitwa artificial intelligence. I don't need to be a super graphic designer kutengeneza cover ya kitabu. Ameshajua hicho kitu, and akienda shule anawaambia wenzake kwamba I have my first book, na ameshawaambia mpaka walimu wake kwamba if you want my book I can bring you copies so that you can buy. Ameanza kuwa na mindset ya entrepreneurship, ameanza kuwa na mindset ya kuuza product. That means atatengeneza nyingine. The moment akishaanza kuuza, ataanza kugundua kwamba okay, naweza nikatengeneza fedha wakati naendelea kusoma, nikaendelea kuinvest, nikasaidia mpaka wazazi. How do you feel? Mtoto wako amefika mpaka chuo, lakini hawezi kununua hata chumvi nyumbani, hawezi hata kulipa umeme wa nyumbani, bili ya maji ya shilingi 8,000, 10,000, 20,000 kwa mwezi hawezi. Kila kitu mpaka vocha ananunuliwa. How do you feel? But take yourself to another picture. Piga picha nyingine kwamba Franklin at the age of 10 ataanza hata akiuza kitabu kimoja kwa mwezi au hata kitabu kimoja kwa mwaka, tayari kwenye paradigm, kwenye mindset yake ameshaanza kupata folder ya kuwa entrepreneur, ya kusolve problems, kwamba kuna wengine ambao wanahitaji kusoma stories kama hizi. I can create stories and then sell to them. How do you feel at the age of 10, 11, 12, mtoto wako ameshaanza kuona how economics work na yeye awe na product and service? How do you feel wewe ungekuwa at the age of 10, ungekuwa umeanza kutengeneza product na kuanza kuiuza, ungekuwepo kwenye level ulionayo ya maisha sasa hivi? I don't think that would be the same level. Kwa hiyo right now kwenye 21st century maisha yanaenda rahisi sana. Sisi kama wazazi ifike wakati kwamba tuanze kugundua kwamba maisha tuliyoishi miaka ya 80 it's not the same kama watoto wa 2000. It's different. The world is moving so fast because of AI. The world is moving so fast. Time is moving so fast. And by the time unagundua mtoto wako tayari yupo sekondari, yuko chuo na bado ni dependent, bado ni mtegemezi. Na atafanya vitu vingi sana akiwa anakutegemea wewe. Can they go out in the market and survive? Can they go out in the market and produce something? Hii ndo tumetengeneza Kids Mentorship Program, na inaanza kwenye kids kuanzia miaka 6 mpaka tunaenda kwenye level ya teens. So mimi nikukaribishe wewe kama mzazi. Mimi tayari nimeshaanza kujiganga, so wa kwangu ameshatoa kitabu kinaitwa Kadingo the Stubborn Man, ni kwa ajili ya watoto, kinafundishwa choices, responsibility and caring for our community. If your child reads this book, sio kwamba atakuwa anasoma tu, lakini pia atapata haya masomo ambayo yako humo ndani. Hata wewe unaweza ukamuenroll mtoto wako kwenye Kids Mentorship Program na hata programs nyingine ambazo tunazifanya. Ukaribishe hapa Road to Success, na sisi hapa tunasema success is a process. We educate, inspire and transform lives. Karibu sana.